Kutubu dhambi ndicho kilichomleta Kristo akavaa mwili. Wanadamu wote walioko mwilini wote watubu dhambi kupitia Kristo. Sasa kwa nini anatumia kutubu dhambi? Kwa sababu Adamu wa kwanza alikataa kutubu na mbingu yote ikasimama hivi. Yaani naona mbingu ilisimama wakati Bwana Mungu alikuwa ananena na Adamu, anamwambia katika mavumbi ulitoka na katika mavumbi utarejeshwa. Yaani walipoweka full stop, sasa microphone wakakabidhi Adamu. Bwana Mungu ameshamaliza kunena, Adamu sasa unasema nini? Microphone ndiyo hiyo, nena. Akageukia mke wake akasema, wewe ni sweetheart utakuwa. Na mbingu yote ilikuwa imesimama hapo, imesimama hivi, kila malaika na kila viumbe wote wanaangalia, wanasema my God, Adamu taja, Adamu tubu tu, sema toba. Hapo hapo sema tu, umetuangusha Adamu, umetuangusha. Sijui kama mmenielewa kile mmesema, mmenielewa nyie hapa? Yaani umewahi kuona mtu ambaye mmewahi kucheza hizi kuona hizi michezo wakiwa kuna mtu wamempatia kama mtu hapa, wameweka kama tu box 15 au tu box tuseme box 9. Amen. Alafu wewe anayeangalia kule wanakuambia hizi box zote 9, kabox kengine kana gari, kana namba 5 kana gari, kabox kana namba 5 kana nini? Gari. Kabox kana namba 2 kana chumvi. Kaboksi ka namba 3 yani kana vitu vingine vya ovyo ovyo, friji nini. Lakini aka kaboksi namba 5 kana gari. Sasa wewe ulioko huko unaona jamaa ameketishwa hapa, wanamwambia katika hizi boksi zote chagua ile boksi unataka kuchukua, lakini yeye hajui ni vitu gani vipo ndani, lakini wewe aliyoko huko unajua. Sasa ukiona yule anaenda hivi, anapita kaboksi ka kwanza, kapili, unamwambia katatu, unamwambia ako katano usiruke, katano usiruke. Wewe unaelewa usiruke. Unamuona ameruka ameingia kwa kasita, na ndani ya sita kuna kijiko tu. Na ameruka kale katano kana nini? Gari. Kama angebonyeza kale katano hivi amejishindia gari iko pale imepakiwa. Sasa wewe unayejua unamwambia jamani usiruke. Ndiyo Adamu kila alichofanya. Mbingu yote ilikuwa katika stand still. Adamu, Bwana Mungu ameshamaliza kunena. Adamu umekosea. Adamu we mwenyewe, yani kuna kitu kimoja tu unaweza fanya saa hii urudishwe katika kule juu, kule juu umeanguka Adamu huko chini, urudi juu. Tubu tusema tu nisamee nimekosea. Adamu akageukia tu mke wake, sweetheart, wewe ndio utakuwa Bwana maneno. Mbingu yote ikasema hiyo tu ndio ikawa ya muhimu sana katika mbingu. Mbingu ikaandaa Bwana Mungu mwenyewe ambao ni neno ashuke, azaliwe, avae mwili. Kinachomleta ni kitu kimoja tu ambacho Adamu hakukipata, hakukielewa. Kinachomleta ni kitu kimoja tu ambacho Adamu hakukifunuliwa. Adamu, kama ungetubu tu useme Mungu nisamee, nimekosea, haya yote tuliyoyapitia tusingeyapitia, lakini tumeyapitia kwa sababu ya mtu mmoja tu kukataa toba, mtu mmoja tu kukataa kusema nimekosea nisamee, mtu mmoja tu kukataa kumgeukia Mungu akageukia mwanamke, mtu mmoja tu kukataa kufunuliwa kila ambacho ni cha muhimu zaidi. Ikampasa Kristo mwenyewe avae mwili, na kinachomleta akihubiri anasema hivi, tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Kinachomleta ni wanadamu wote duniani kutubu. Ndio maana mabibi na mabwana wote tulioko hapa asubuhi ya leo au mchana wa leo, sisi wote ni matunda ya kutubu tu peke yake. Tuko hapa tunashangilia Bwana kwa sababu tulitubu, kwa sababu tulimwambia Bwana tusamee. Sijui kama nanena na waliotubu dhambi zao wako mahali hapa. Sijui kama wako hapa waliookoka na damu ya mwanakondoo, waliomgeukia Mungu wakamwambia Mungu tusamee. Kama wapo katika mito ya baraka, kama wanatutazama kwenye mitandao, wainue mikono wapigie Yesu makofi.
Aliyewasamehe dhambi. Ni wangapi wanapiga makofi mahali hapa? Angalia jirani yako, mwambie kwa sababu ya kutubu niko hapa. Kwa sababu ya kutubu nimeona wema wa Bwana. Ni wangapi wanaona maisha tofauti baada ya siku walitubu? Ni wangapi wanaona wema wa Bwana baada ya siku watubu? Wangapi wanasikia kuna vitu Bwana amewatendea, vitu ambavyo hawakupata kabla hawajatubu? Ni wangapi wanaona maisha kabla hawajatubu na maisha baada ya kutubu? Kuna tofauti kubwa. Kuna vitu tulikosa, kuna vitu tulipoteza tukiwa hatujatubu dhambi, lakini baada ya kutubu amani tunayo, baraka tunazo, shida hatuna tena, mikosi, balaa, mapepo iliondoka. Sasa tunalala vizuri. Sasa hatuna vitu vyote vizito tunabeba, kwa sababu baada ya kutubu ufalme wa Mungu uliingia ndani yetu. Yesu mwenyewe na Baba mbinguni akaingia, na walipoingia wakatufanya viumbe vipya tangia pale. Nisikwambie tuko piga makofi hapo, ndio wenzako wanapigiaga hapo. Piga Yesu asikie, piga Yesu asikie. Angalia jirani yako, mwambie karibu sana katika ufalme wa ushindi. Shukuru Mungu, shukuru Mungu kwa sababu alikuonyesha kutubu. Walioamua wakatubu saa hii, waliokuwa hawana umbo sasa wamepata umbo. Waliokuwa hawana furaha wako na furaha. Waliokuwa hawana amani, amani washapata. Ni wangapi walitubu dhambi zao? Kuna wengine wanakaushia kaushia hapa, sijui ni wanane. Angalia jirani yako mwambie kwani ni nini? Kwani ni nini? Hujatubu vizuri au ni nini? Na kama hujatubu tutakuongoza mchana wa leo utubu vizuri dhambi, kwa sababu tuko viumbe vipya. Sema amina. Yesu asikie kama unanielewa. Kwani unafikiri ungekuwepo hapa kama usingetubu dhambi? Ni wengi ambao hawajatubu wanahangaika huko mitaani, na vitu wanavyotafuta tunavyo sisi tulio hapa ndani ya kanisa hili. Unapiga makofi kama sijui umefunuliwa au umeelewa kile ulicho nacho. Kwa hiyo kinachomleta ni kile ambacho Adamu hakufanya. Adamu hakugeukia Mungu akamwambia Mungu nisamehe. Ndiyo Yesu akaja duniani, kinachotoka ndani ya kinywa chake akihubiri anasema tubuni, ufalme umefika, utawala wa Mungu umefika. Sema amina. Ndiyo maana nyinyi ambao mlikuwa mnakaa viumbe vya Mungu sasa ni wana wa Mungu, mumenyooka sawa sawa. Wengine mlifika hapa kabla hamjatubu, mliingia kama wazee na ni miaka 20 bado wazee. Saa hizi baada ya kutubu mmenyooka. Ni miaka 40 lakini mnakaa miaka 18. Angalia askofu vile amepiga hiyo suti kutoka Amerika, yani umependeza zaidi ya wote duniani. Sijawahi kuona. My God, kwani wewe mbona upigi makofi? Ni wivu ni nini? Ay. Nimeingia tu pale nikaangalia askofu wangu nikasema my God, hizi viwango ni viwango vya juu sana. Na mimi hapo hapo nikarudi hotelini na mimi nijikakamue. Karangi ni kale kale. Sio nipigie makofi na kwani ni wivu au ni nini? Sema haleluya, Yesu asikie. Hayo yote hatukuwa nayo wakati tulikuwa hatujatubu dhambi, hatujaokoka, tulikuwa viumbe. Kumbuka wakati ulikuwa unaingia hapa, yani uliingia kama hata unaangalia angalia vitu vyote ni vigeni vigeni, yani unatokea kule mnaniangalia kama mnafikiri tulisahau vile mliingia hapa. Angalia jirani umwambie sijasahau vile uliingia hapa, sijasahau. Yani ulifika hapa kutabasamu unakaa kama unalia, ukijaribu kutabasamu ulikuwa umechoka kweli. Dhambi zinachosha, lakini waliotubu dhambi wameondolewa mizigo ya dhambi, na hao ndio wana wa Mungu, warithi wa uzima wa milele. Kama wapo mito ya baraka, wainue mikono wampigie makofi aliyetusamehe dhambi. Sema glory.
Kama singekuwa yeye kuja, tungefanana wa Kaini. Kama singekuwa yeye kuja, tungekuwa tushakufa kitambo. Kama singekuwa Bwana kuwa upande wetu, maadui zetu wangekuwa shatumaliza. Lakini jina la Bwana libarikiwe kwa sababu ya Kristo. Jina lake libarikiwe kwa sababu ya uweza wake na nguvu zake. Ni nani angetusaidia? Ni nani angetunyanyua? Kule tulikuwa kulikuwa mbali, lakini yeye akafa kwa niaba yetu. Mpigie makofi. Sema amina. Ni mbali. Wengi wenu hata mahali mumefika, mumeona mkono wake, na sasa mnasema yeye ni nani? Sijui kama mnapigiaga mape makofi. Nimesema hapo sasa unaona kweli kweli ni Ebeneza. Unaona kweli kweli amekusaidia. Wale mliosoma na wao wameshazeeka kwa kukataa kutubu dhambi zao. Yaani wale mliozaliwa na wao kijiji kimoja wamezeeka. Wale mliokuwa pamoja na wao wamechoka. Lakini wewe unazidi kuwa mpya kila asubuhi. Sijui kama kuna mtu aliye na shukrani mbele za Bwana mahali hapa. Ni wangapi hapa nanena na wao wanaoangalia waliokataa kuokoka kama nyie? Yaani unawaona wamepinda mpaka wamechoka. Wanakuangalia wanafikiri wewe ulipendelewa kwa njia gani? Siri, acha nikufunulie siri siku ya leo. Ni kwa sababu uliondolewa mizigo ya dhambi ikawekwa pembeni. Ndio maana umenyooka bado na miaka imeendaenda. Nataka nitabiri mahali hapa nikisema hivi, aliyekuponya dhambi atakudumisha katika wokovu. Mambo yote yatanyooka na yatazidi kunyooka. Angalia jirani umwambie, usinione hapa, miaka nimekula mingi, lakini Bwana amenisaidia. Ni wangapi hapa wakiangalia nyuma wanasema hivi, mahali nimefika kuanzia kule nimeona mkono wake, na sasa ninasema yeye ni Ebeneza. Wangapi katika mito ya baraka wako na shukrani mbele za Bwana kwa kuwaondolea mashitumu na dhambi zote? Ninaona kuna watu mahali hapa wanaosema kama singekuwa Bwana kuwa upande wetu, maadui wangetumaliza, lakini hapa tumefika ni Bwana. Wangapi wanasema ni Bwana amenifikisha mahali umefika? Kama ni wewe sema ni Bwana. Angalia jirani yako mwambie, ukiniona hapa leo ni Bwana. Maadui walikuwa wengi, lakini Bwana akanipigania. Wanaoniroga ni wengi, lakini Bwana akanisimamia. Wanaotupa uchawi wako wengi, maadui ni wengi kuliko marafiki, lakini Jehova nimemuona. Ni wangapi wameona Bwana akiwaepusha, Bwana akiwaponyosha, Bwana akiwapitisha katika mizigo mizito? Nazungumza na watu mahali hapa mchana wa leo, kama singekuwa Yesu kuwa upande wenu, mungekuwa mmeshamalizika. Lakini wote waangalie waone kila ambacho Bwana amefanya. Angalia jirani mwambie, ukiniona hapa ni Bwana. Ukiniona hapa leo ni Bwana. Ukiniona bado na tabasamu ni Bwana mwenyewe. Ukiniona bado nimenyooka vizuri ni Bwana mwenyewe. Ndiyo maana nikiwa na msifu niache ni msifu, nikiwa nampigia makofi niache nipige, ukiniona na ruka ruka niache niruke ruke. Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, anapendeza. Mpigie makofi kama amependeza kwako. Mpigie makofi kama anapendeza. Tikisa watu wawili watatu, waambie nimemuona Bwana. Ukiniona na tabasamu niache. Mambo yangu yeye ndiye ametofautisha, ameyatatua yote aliyonikabili. Watu wote waliniacha wakanitupa kwa sababu ya dhambi, wakanikataa. Lakini katikati ya mazingira hayo Yesu akaja kwa ajili yangu. Wangapi wako na shukrani kwa ajili ya Yesu? Kama singekuwa Bwana, maadui wangekuwa washatumaliza. Muinulie mikono, mpigie makofi, nihubiri kidogo mahali hapa. Kuna watu mahali hapa Bwana amekutendea, Bwana amekusimamia, Bwana amekufungulia milango. Kila kitu ulicho nacho sahihi ni kwa sababu ya Bwana. Paulo akasema, hata afya niliyo nayo na maisha ninayoishi na uzima nilio nao, sio mimi anayeishi tena, bali ni Kristo anayeishi ndani yangu. Wanaompigia makofi wako wapi? Mito ya baraka, piga Yesu asikie, piga.
Nimesema ni Bwana ametutetea. Mtetezi wetu yu hai, anayetupigania yu hai, anayetusimamia yupo. Aliacha utukufu akashuka kwenye matope, akapakwa matope ya dunia hii. Watu wakamkataa wakampiga, watu wakamchukia wakamrusha, wasingejua ni nani. Akaamua kujificha, wewe uinuliwe. Akaamua kuwa masikini, wewe uwe tajiri. Akaamua kutembea na miguu, uendeshe gari. Akaamua kukaa ovyo, wewe uko vizuri. Ni wangapi wako na shukrani mahali hapa? Piga makofi, sema glory to God.
Mito ya Baraka Church. Tunashukuru sana kwa wote walioshiriki kuchangia ujenzi wa kanisa jipya unaoendelea pale Mbezi Juu. Askofu Dr. Bruno Mwakibolwa, mama askofu na baraza la wazee wa kanisa wanashukuru sana kwa wote waliotoa michango yao katika ujenzi wa nyumba ya Mungu, Mito ya Baraka Church. Ni michango yenu imetufikisha tulipofika, asanteni sana. Ujenzi unaendelea. Unaweza kushiriki baraka hizi kwa kutoa mchango wako kwa namba zetu za akaunti zifuatazo. M-Pesa ni alama ya kujumlisha 255 756 27 01 01. Tigo Pesa ni alama ya kujumlisha 255 713 418 660. Airtel Money ni alama ya kujumlisha 255 784 318 992. Jina ambalo litatokea katika namba hizi zote ni Bruno Mwakibolwa. Akaunti za benki kwa wale ambao wangependa kuchangia katika akaunti za benki zetu CRDB, unaweza kuchangia katika namba 0152023084 200. Jina ni Bruno R Mwakibolwa. NMB, Bruno R Mwakibolwa ndio jina. Namba ya akaunti ni 222 100 10986. NBC, jina ni Bruno Mwakibolwa. Namba ya akaunti ni 038201033446. Azania Benki, akaunti ni Mito ya Baraka Foundation. Namba za akaunti ni 001000221711. Kwa wote mnaotuma pesa za nje kama US dollars, Euro currency, tuma kwa maelezo yafuatayo: Payment type, all type of payment, any payment. Benki, Standard Chartered Bank New York, SCBLU S33. Account number 3582 02 6657 001. Beneficiary, Azania Bank Limited. Swift ni Azan TZTZ. Jina la akaunti tutakaotuma ni Bruno R Mwakibolwa. Akaunti namba 0010100001258. Kwa mnaotumia Euro currency, EUR. Payment type, all types of payment, any payment. Benki, BOA, France, Afri, FRPP. Account number 010055800009. IBAN number ni FR76 16 16 80 75 01 01 00 55 8 000 982. Beneficiary Azania Bank Limited. Swift ni Azan TZTZ. Jina la akaunti utakayotuma ni BR Mwakibolwa. Akaunti namba 001150000004. Mungu abariki maisha yako unaichangia ujenzi wa nyumba ya Mungu pale Mbezi Juu, Mito ya Baraka Church. Mungu aachilie mito ya baraka katika maisha yako. Amen.